Simba jana walicheza ugenini pale dhidi ya timu ya Singida Black Stars, Simba wakishinda goli 2-1 na dakika za jioni Elie Mpanzu akipeleka msiba mzito pale kwa Black Stars, lakini mechi haikuwa nyepesi sana kwa Simba jana. Hans, haikuwa nyepesi sana kwa Simba kama watu walivyokuwa nafikiria. Mechi ilikuwa very tough sana. Maeneo muhimu ambayo Simba amekuwa akitengeneza zaidi nafasi yalibinywa sana jana na Black Stars. Maeneo ya pembeni hakukuwepo na huo uwazi, nafasi zilitengenezwa kipindi cha kwanza chache sana, tofauti na ambavyo pengine watu wanatarajia kwamba mechi inaweza ikawa na nafasi nyingi, lakini Singida wakasawazisha na dakika za jioni kabisa Singida wana concede bao. Ulivyotazama mchezo, Simba walistahili kuondoka na zile alama tatu kwa namna walivyocheza mchezo, ama unaweza ukasema jana Singida walikuwa wanaweza kuondoka na alama kama sio tatu ni angalau hata ile moja kwa zile dakika?
Kiukweli timu yoyote jana ingeweza kushinda kwa sababu timu zote mbili ziligawana vipindi.
Ndio. Ndio.
Simba walikuwa bora sana first half, wakafanikiwa kupata bao moja, lakini Singida ilikuwa ni timu bora zaidi kipindi cha pili. Before sijazungumzia game, acha nizungumzie bao la pili la Simba.
Ndio. Ndio.
That's why unatoa pesa nyingi kumlipa Chama arudi. What a pass. Ile inaitwa killer pass, pass ya mauaji.
Ndio.
The vision ya Chama. And then achana na pasi yenyewe, tazama movement ya Elie Mpanzu Kibisawala. Ile tunaita signature move, kwa sababu sio mara ya kwanza anafanya hichi kitu, ni mara ya pili au mara ya tatu amerudia move kama ile ile. Anatokea upande wa kulia, anakwenda kupita katikati ya fullback na center back kwenye half space, kwa sababu anajua hapo kuna nafasi, na akimbii kuishia kwenye tunasema kwenye corridor hapa mwanzoni, badala yake anakwenda kwenye corridor far post pale, and then anakutana na ile pasi ya mauaji kutoka kwa Clatous Chota Chama, and then tazama jinsi ambavyo alicontrol mpira and then boom, kambani. What a goal! Yani ni matukio mawili ambayo yalikuwa na ubora mkubwa sana. That's why Simba wamefanikiwa kupata alama tatu. Movement ya Mpanzu ni movement ya kuchongwa ya viwango ambayo si kila mchezaji anaweza kufanya. Inahitaji akili kubwa, timing kubwa, utulivu mkubwa na uwezo wa kumalizia. And then the pass kutoka kwa Clatous Chota Chama. Wow. Magnificent kiukweli. Kwa hiyo ni goli ambalo watu wa Simba wamefurahi.
Naangalia goli la kusawazisha la Singida.
Yeah.
Simba walikuwa na watu wengi kulikoni huku Singida, mpaka mtu anakuja kufunga, naona kama Ture aruki, lakini nyuma yake pia ni Kapombe.
Alikuwepo Kapombe nyuma ya mfungaji.
Yani ni ule nao ni
Kapombe aliruka, lakini aliruka nyuma ya mfungaji.
ile yani ruka fulani ile ya kwamba
Yuko nyuma ya mfungaji, mpira unakuja mbele ya mfungaji.
Ushahidi. Yeye ameruka ushahidi.
Huwezi kufanya chochote hapo.
Ameruka ushahidi.
Ni ushahidi ule, ni uzembe pia tunaweza kusema.
Yes. Yeah. Na unajua uzembe wa kwanza unaanza kumruhusu mtu upige cross ndani ya box. Yaani kuna mazingira tunatakiwa kudefend nafasi, sio mtu. Lakini kwenye nyakati ambako ukiangalia mpigaji wa cross alikuwa anahitaji kufanyiwa marking kweli kweli. Yaani huyu mtu usiruhusu afanye maamuzi, mwisho wa siku
Ile cross kwangu mimi nadhani ndio kitu bora zaidi ambacho kilifanyika kwenye ile goli.
ndo kosa lilipoanzia. Kwa sababu ukiangalia hata mfungaji ni baada ya kuona mpira unaelekea wapi. Kwa sababu toka movement inafanyika naye anafanya safari taratibu kuingia ndani ya box. Mwisho wa siku naamini pia hata Kapombe alikuwa hafikirii kama hii inaweza ikapigwa cross humo ndani. Labda ni mpira utawekwa nje ya 18, mtu atajaribu ku attempt, lakini mwisho wa siku mpigaji wa cross tayari ameona mwenzake anaanza kufanya movement kuingia ndani ya box. Amepiga cross, mtu ameenda ameattack mpira. Ukiangalia wachezaji waliokuwa kwenye box la Simba ni wengi, lakini ni kwa sababu hakuna tunasema mawasiliano. Goalkeeper ni mtu wa kwanza anayetakiwa kuongea, kwa sababu unajua mabeki akili yao iko kwenye mpira.
Yeah.
Wewe ndio unatakiwa kuwakumbusha kuna mtu hajafanyiwa marking, yuko free, kwa sababu wewe si unawaona. Mwisho wa siku kinachotokea watu wote wanakuja kushtuka mpira huko hapa, Kapombe amemwacha mtu zaidi ya mita 2, na tunazungumza ni swala la kuruka. Yaani hapa sio kukimbia, ni kuruka. Kwa hiyo kama wewe kuanza kuchanganya umfikie, uanze tena safari ya kuanza kuruka, yeye yuko hewani amenod mpira, uko kwenye kamba. Kwa hiyo ni
Naangalia goli la kusawazisha la Singida.
Yeah.
Simba walikuwa na watu wengi kulikoni huku Singida, mpaka mtu anakuja kufunga, naona kama Ture aruki, lakini nyuma yake pia ni Kapombe.
Alikuwepo Kapombe nyuma ya mfungaji.
Yani ni ule nao ni
Kapombe aliruka, lakini aliruka nyuma ya mfungaji.
Na
Ile yani ruka fulani ile ya kwamba
Yuko nyuma ya mfungaji, mpira unakuja mbele ya mfungaji.
ushahidi. Yeye ameruka ushahidi.
Huwezi kufanya chochote hapo.
Ameruka ushahidi.
Ni ushahidi.
Yes.
Ule ni uzembe pia tunaweza tukasema.
Yeah. Na unajua uzembe wa kwanza unaanza kumruhusu mtu kupiga cross ndani ya box. Yaani kuna mazingira tunatakiwa kudefend nafasi, sio mtu. Lakini kwenye nyakati ambako ukiangalia mpigaji wa cross alikuwa anahitaji kufanyiwa marking kweli kweli. Yaani huyu mtu siruhusu afanye maamuzi, mwisho wa siku
Ile cross kwangu mimi nadhani ndio kitu bora zaidi ambacho kilifanyika kwenye ile goli.
ndo kosa lilipoanzia. Kwa sababu ukiangalia hata mfungaji ni baada ya kuona mpira unaelekea wapi. Kwa sababu toka movement inafanyika naye anafanya safari taratibu kuingia ndani ya box. Mwisho wa siku naamini pia hata Kapombe alikuwa hafikirii kama hii inaweza ikapigwa cross humo ndani. Labda ni mpira utawekwa nje ya 18, mtu atajaribu ku attempt, lakini mwisho wa siku mpigaji wa cross tayari ameona mwenzake anaanza kufanya movement kuingia ndani ya box. Amepiga cross, mtu ameenda ameattack mpira. Ukiangalia wachezaji waliokuwa kwenye box la Simba ni wengi, lakini ni kwa sababu hakuna tunasema mawasiliano. Goalkeeper ni mtu wa kwanza anayetakiwa kuongea, kwa sababu unajua mabeki akili yao iko kwenye mpira.
Yeah.
Wewe ndio unatakiwa kuwakumbusha kuna mtu hajafanyiwa marking, yuko free, kwa sababu wewe si unawaona. Mwisho wa siku kinachotokea watu wote wanakuja kushtuka mpira huko hapa, Kapombe amemwacha mtu zaidi ya mita 2, na tunazungumza ni swala la kuruka. Yaani hapa sio kukimbia, ni kuruka. Kwa hiyo kama wewe kuanza kuchanganya umfikie, uanze tena safari ya kuanza kuruka, yeye yuko hewani amenod mpira, uko kwenye kamba. Kwa hiyo ni
Naangalia goli la kusawazisha la Singida.
yeah.
Simba walikuwa na watu wengi kulikoni huku Singida, mpaka mtu anakuja kufunga, naona kama Ture aruki, lakini nyuma yake pia ni Kapombe.
Alikuwepo Kapombe nyuma ya mfungaji.
Yeah.
Yani ni ule nao ni
Kapombe aliruka, lakini aliruka nyuma ya mfungaji.
Na
ile yani ruka fulani ile ya kwamba
Yuko nyuma ya mfungaji, mpira unakuja mbele ya mfungaji.
ushahidi. Yeye ameruka ushahidi.
Huwezi kufanya chochote hapo.
Ameruka ushahidi.
Ni ushahidi.
Yes.
Ule ni uzembe pia tunaweza tukasema.
Yeah. Na unajua uzembe wa kwanza unaanza kumruhusu mtu kupiga cross ndani ya box. Yaani kuna mazingira tunatakiwa kudefend nafasi, sio mtu. Lakini kwenye nyakati ambako ukiangalia mpigaji wa cross alikuwa anahitaji kufanyiwa marking kweli kweli. Yaani huyu mtu siruhusu afanye maamuzi, mwisho wa siku
Ile cross kwangu mimi nadhani ndio kitu bora zaidi ambacho kilifanyika kwenye ile goli.
ndo kosa lilipoanzia. Kwa sababu ukiangalia hata mfungaji ni baada ya kuona mpira unaelekea wapi. Kwa sababu toka movement inafanyika naye anafanya safari taratibu kuingia ndani ya box. Mwisho wa siku naamini pia hata Kapombe alikuwa hafikirii kama hii inaweza ikapigwa cross humo ndani. Labda ni mpira utawekwa nje ya 18, mtu atajaribu ku attempt, lakini mwisho wa siku mpigaji wa cross tayari ameona mwenzake anaanza kufanya movement kuingia ndani ya box. Amepiga cross, mtu ameenda ameattack mpira. Ukiangalia wachezaji waliokuwa kwenye box la Simba ni wengi, lakini ni kwa sababu hakuna tunasema mawasiliano. Goalkeeper ni mtu wa kwanza anayetakiwa kuongea, kwa sababu unajua mabeki akili yao iko kwenye mpira.
Yeah.
Wewe ndio unatakiwa